Diamond Platnumz kupitia platform za Wasafi TV na Wasafi FM jana na kumuaccuse mwanadada Zari the Boss Lady kuhusiana na infidelity na kusema kwamba alikuwa akitoka kimapenzi na Peter wa P Square na pia alikuwa akitoka kimapenzi na trainer wake, na mpaka ikafikia wakati akawa amemleta nyumbani. Umeona bwana, mtu mzima Zari the Boss Lady ameamua kujibu shutuma hizo hapo live kabisa bila chenga. Zari ameongea vitu vingi sana kuhusiana na Diamond Platnumz akiwa analaani kitendo ambacho amekifanya Diamond Platnumz kwamba imekuwaje amekuwa na audacity ya kuongea hivyo vitu kwenye radio. Huyu hapa Zari akiongea kila kitu kuhusiana na swala hilo hapo, alafu nitakuletea tafsiri yake isiyo rasmi kuhusiana na hicho kitu ambacho amekiongea Zari the Boss Lady.
Audacity to go on national radio in your own country and start accusing me of having all these affairs that I never did, when you knew the whole time you had a girl sleeping in my bed, our bed, the house that I furnished, and you just went around. Now you are on national radio talking about me. You know what? R.I.P. her soul. My mama raised me better than that. But do not push the buttons, because when I start talking about you, honey, you will hide. You will hide.
Na uthubutu wa kwenda katika radio ya taifa na kuongea kuhusiana na mimi na kunituhumu kwa vitu ambavyo sikufanya, wakati ukiwa unajua kabisa kwamba wewe umekuwa na mwanamke ambaye amekuwa akilala kitandani kwangu, kitandani kwetu, katika nyumba ambayo mimi mwenyewe ndio niliyeifurnish. Umeona bwana. Na mwisho wa siku wewe unanilaumu mimi kwa vitu ambavyo sikuwahi kuvifanya. Umeanza wewe, lakini mamangu apumzike kwa amani, mama alinilea vizuri kuliko hivi. Usinichokoze, nikianza kuongea utaenda kujificha. Ndio kitu ambacho amekiongea Zari kwa tafsiri isiyo rasmi kupitia moja ya posti zake ambazo alikuwa ameziposti. Hebu nipe maoni yako kuhusiana na hii bifu ambayo inaendelea kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz kwenye ukurasa wangu.